Nyingine tena ambayo Mungu ametupa katika sehemu ya pili, maombi ya toba. Maombi ya toba. Ili toba iitwe toba ya kweli mbele za Mungu na iweze kuleta msamaha wa dhambi. Kuna watu wengi ambao wanaomba lakini toba yao haiwezi kuleta msamaha wa dhambi. Lakini nataka nikwambie ipo toba ambayo inaweza kabisa kuleta msamaha wa dhambi. Lakini lazima toba yako iambatane na mambo haya. Na leo nitaenda kuongea kipengele cha pili. Mambo haya. Kwanza, kuwa tayari kuacha njia zote za mwanzo zisizompendeza Mungu katika mawazo na katika matendo. Unapoamua kwenda mbele za Mungu na kufanya maombi ya toba, ni lazima sasa uwe tayari kuacha dhambi zote ambazo zisizompendeza Mungu, hasa katika dhambi za mawazo. Kuna watu wanatenda dhambi kwenye mawazo, kuna watu wanatenda dhambi katika matendo. Inawezekana kuna mtu anatenda dhambi ya mawazo, kutazama tu, anatazama mwanamke tayari alishazini. Kuna wengine wanaiba kutumia mikono yao, midomo yao. Ni mambo ambayo hayampendezi. Lakini kwa mtu ambaye sasa anataka kabisa Mungu amsikie toba yake ya kweli, lazima kuwa tayari kuacha njia zote ambazo zisizompendeza Mungu, na wewe sasa utakuwa umefanya toba ya kweli. Lakini ukisoma katika kitabu cha Methali sura ya 28 na mstari wa 13, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unaona ambazo Biblia inavyotuambia katika Methali ya kwamba afichaye dhambi. Wako watu ambao wanaingia kwenye maombi wanaficha dhambi zao, anaongea kidogo, anaficha. Kuna namna ambavyo hauwezi kumweleza Mungu, lakini nataka nikwambie, tafuta eneo zuri umwambie Mungu, mwambie Mungu, mimi kuna kitu kinachonisumbua, kuna dhambi fulani inanisumbua. Wako watu wanaogopa kabisa hata kuwashirikisha watumishi wa Mungu. Mbona mimi nahangaika na ulevi? Unakuta anasali kanisani lakini bado ni mlevi. Unakuta anasali kanisani lakini bado ni mzinzi. Unakuta bado kunazo tabia za asili ambazo zinazomtesa, lakini hawezi sasa kusema, kwa sababu Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yako mafanikio ambayo mtu tu anaposema toba yake kutoka ndani, mafanikio yanaanza kuja, mafanikio makubwa. Biblia inasema bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ili upate rehema lazima uungame dhambi zako. Umwambie Mungu uzinzi mimi basi, umwambie Mungu wizi mimi basi, umwambie mimi usengenyaji basi. Ukiwa tayari kuwa mkweli na kuacha, ukimaanisha kutoka moyoni, dhambi hii mimi Mungu imenichosha kabisa, sitaki tena. Vitu hivi sitaki tena. Unashangaa hiyo toba mbele za Mungu inaleta rehema. Hiyo toba yako itakuwa inaleta sasa baraka, inaleta ndio mafanikio yanapoanza katika ulimwengu wa roho, baadaye inakuja katika ulimwengu wa mwili. Nafikiri umenielewa ndugu msikilizaji wangu. Hebu tuende mbele za Mungu sasa, tuende mbele za Mungu sasa. Inawezekana unayo dhambi ambayo hauwezi ukamweleza mtu yoyote, lakini hapa hapa unaponisikiliza moyoni mwako, we mwambie tu Mungu, kuna dhambi fulani ambayo inanisumbua. Raba baba rita rama shetilita rianu rama. Mwambie tu Mungu, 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 kuna kitu ambacho mimi hakiko sawa. Mwambie tu Mungu, kuna kitu ambacho mimi sikielewi. Hey, hey, raba baba baba raba. Mwambie tu Mungu, mwambie hapo ulipo. Inawezekana umelala, inawezekana umekaa. Wewe tu mwambie Mungu, kuna dhambi ambayo mimi imenishinda. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ndugu msikilizaji wangu anataka kufanikiwa, izungumze hiyo dhambi mbele za Bwana. Wengi wao wapo ambao wanawaambia vitu, wanajiachia mbele, wanajiachia mbele ya marafiki zao wanapowaambia matatizo yao. Na hivyo hivyo tunapoenda mbele za Mungu, natamani ujiachie, uzungumze, zungumza. Mimi Mungu, naomba unisaidie, naomba Nishinde masturbation, naomba Mungu nisaidie. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie utoke kwenye kongwa la dhambi. Hiyo ndio toba ya kweli, maana unapotenda dhambi hautokaa ufanikiwe, hautapata rehema. Lakini unapoomba unapoomba toba ya kweli kutoka moyoni, Mungu anasema anakusamehe kabisa. Mwambie Mungu kwa matendo, kwa maneno, naomba Mungu nisamehe, msamehe, msamehe msikilizaji wangu, iko dhambi ambayo imemtesa. Mungu naomba msamehe pale alipo. Yamkini anaendesha gari, naomba Mungu, nauliza rehema yako katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Naomba Mungu kamsamehe, naomba Mungu kamsamehe toba yake. Mungu nasimama kwa niaba yake, ninauliza neema yako, nauliza nguvu zako. Ninaomba Mungu kamsamehe pale alipo, anapoongea moyoni Mungu, anapoongea kwa kinywa chake, hilo neno lichukue. Raba baba reta raba yarino rimo sataripo yarama sataraba babarito yarebosheterita rababa riando remoseterita rababa yakaramasheterita raba, katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Amini kile ulichokitamka, Mungu amekusamehe. Amini kile ulichokiongea, Mungu amekusamehe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu amekusamehe binti, Mungu amekusamehe kijana, Mungu amekusamehe mama, baba, katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo toba ya kweli. Toba ya kweli ni kuwa tayari kuacha njia zote za mwanzo zisizompendeza Mungu katika mawazo na katika matendo. Ukiwa tayari kuacha, hiyo Mungu anakusamehe. Mungu akubariki. Rudia tena na tena, afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Nakutamkia upate rehema mbele za Mungu, nakutamkia upate mafanikio katika jina la Yesu. Ninatabiri mafanikio mema kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen.